Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa muda, naomba mniwekee muda wangu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kabisa kwa muktadha wa leo, nikumbushie pia kama nilivyokumbusha mara ya mwisho kwamba neno dhihaka limejitokeza sehemu mbili katika kanuni zetu. Limejitokeza wakati tunaeleza masuala yanayofaa kuulizwa barazani. Halafu neno dhihaka limejitokeza tena pale tunapokatazwa wajumbe kuchangia kumdhihaki Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais tu. Haikutajwa sehemu nyingine yoyote, na hiyo ni kifungu namba kile unachokipenda 62(6). Hakuna sehemu nyingine yoyote iliyotaja neno dhihaka isipokuwa sehemu mbili hizo: sehemu inayohusiana na swala yanayofaa kuulizwa na sehemu inayokataza sisi wajumbe kutomdhihaki Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui wewe kanuni huwa unazitoa wapi. Lakini baada ya hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kanuni yetu hiyo hiyo kwenye vile viambatanisho vya mwisho mwisho kumezungumzwa kuhusiana na maadili yetu sisi wajumbe, ukiwemo wewe mwenyewe. Lililokemewa sana ni kutokufanya upendeleo. Kuna kila dalili kwamba baadhi ya wakati inawezekana si kwa kukusudia, lakini unafanya upendeleo ambayo halifurahishi. Kwa tunaomba ujitahidi kutofanya upendeleo. Kwa bahati mbaya inaweza kutokezea, lakini wakati mwingine inaonekana unafanya makusudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo naomba mimi nianze kuchangia kwenye ofisi hii ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Nianze na fungu 005 ambalo nimekusudia kuzuia programu mbili. Programu 03 ambayo inahusiana na usimamizi wa utawala bora, lakini pia nimekusudia kuzuia programu inayohusiana na usimamizi na uendelezaji wa utumishi wa umma P04, lakini pia nimekusudia kuzuia fungu la mapato la fungu kuu hilo lile linalohusiana na Unguja na Pemba. Na mwisho kabisa nimekusudia kuzuia program P01 iliyoko Mahakama Kuu fungu kubwa 021 026. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo niwe muwazi kwamba wizara hii pamoja na wingi wa mafungu yake, lakini kuna mafungu machache kama mafungu 6 ambayo ukiangalia pamoja na mapungufu tulionayo kwenye mabajeti yetu kwenye serikali, lakini ukiangalia viashiria vimekaa vizuri. Na niwe very straight, miongoni mwa taasisi ambazo zimekaa vizuri kwanza ni CAG. Ukiangalia viashiria vyake vimekaa vizuri, na ukienda kwenye mafungu au viashiria vilioko ofisi ya mwanasheria mkuu AG pia vimekaa vizuri. Ukienda kwenye tume ya maadili na utumishi ya viongozi wa umma mafungu yake yamekaa vizuri, lakini ukienda kwenye tume ya utumishi serikalini yamekaa vizuri kwenye viashiria, lakini ukienda pia kwa DPP na kamisheni ya utumishi wa umma pia, yaliyobakia yote yanahitaji kuangaliwa, na hasa niwape msisitizo wale wanaohusika kuangalia mlinganisho wa nambari na asilimia. Kuna baadhi ya sehemu wamekusudia asilimia, wameandika nambari, kibajeti ina athari kubwa, na baadhi ya sehemu wameandika nambari, ilitakiwa asilimia, kibajeti ina athari kubwa. Ikirekebishwa hiyo, nadhani tutaenda sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili fungu P03 lilioko katika ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mwaka hapa tunaambiwa kwamba miongoni mwa kazi kuu inayofanya wizara hii kwenye utawala bora ni kuhakikisha kwamba inajenga uelewa kwa jamii katika masuala ya utawala bora. Hilo jambo kila mwaka linajirudia kwenye bajeti, lakini uhalisia hasa Sisi wananchi, sisi wawakilishi, nadhani tungeona kwamba kweli kuna kazi inafanyika katika kujenga uelewa kwa jamii kuhusiana na masuala ya utawala bora. Hatulioni sana. Waheshimiwa waliokuwepo kipindi kilichopita watakuwa mashahidi kwamba wakati wa sensa tuliona kweli kwamba serikali ilikuwa imejiandaa na sensa, na wajumbe waliokuwemo humu wengi au wote walishirikishwa katika jambo lile. Kwa hiyo tunaomba wizara hii ikisema kwamba inaenda kujenga uelewa kwa jamii kuhusiana na masuala ya utawala bora iwe kweli. Ingawa tulipofikia Zanzibar suala la utawala bora si la kuleta tena uelewa, isipokuwa ni la kutekeleza. Serikali sasa hivi kuna ushahidi kwamba ile misingi mikuu ya utawala bora haipo tena, na nikisema hivyo ndio maana tunaona kwamba kuna ubinafsishaji wa taasisi. Kuna taasisi unasema wapewe watu binafsi, natumia maneno kushirikiana PPP, ni kwa sababu ile misingi mikuu. Nimechagua misingi sita niitaje hapa leo, halafu tujitathmini wenyewe kama serikali. Je, misingi hii bado tunayo? Msingi wa kwanza ambao nimeuchagua, iko na mengine mitano sikuitaja, lakini sita ya mwanzo ni ushirikishwaji. Je, wananchi wanashirikishwa vya kutosha katika nchi yao? Unaambiwa hawana uwezo, baadhi hata kazi ndogo ndogo kushirikishwa wao, wananchi wa nchi hii wanaambiwa hawana uwezo, wavivu. Aliyewatia uvivu ni serikali hii hii, serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilani yake ndio tunaitekeleza. Mwenyekiti hataki tutaje Chama cha Mapinduzi, hatuna jinsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani tuliyokubaliana kwa mujibu wa katiba ya serikali ya umoja wa kitaifa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na kwamba kwa Zanzibar hatunayo mahususi, lakini hatuna jinsi, lazima tuitaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufanisi na ubora wa kazi, sababu zinazotajwa kwa nini tunabinafsisha: hakuna ufanisi kwa watu wetu. Wizara hii imeshindwa kusimamia ufanisi wa kazi kwa watumishi wa serikali, na ndiyo maana moja ya sababu ya kubinafsisha tuliambiwa humu barazani kwamba ni hiyo. Wizara ya Afya ni hivyo hivyo, bandarini ni hivyo hivyo, ZAWA ni hivyo hivyo, ZECO ilijaribu lakini hatujafanikiwa, ingawa tunasema tunajenga utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwajibikaji ndio kabisa unasababisha hatuwezi kuwajibika, hatuwezi kuwawajibisha watumishi wa umma, tunabinafsisha. Hiyo ni kiashiria kwamba tumeshindwa kusimamia ile misingi ya utawala bora. Uwazi uko wapi? Uwazi sasa hivi katika nchi yetu hakuna usawa. Hapa imezungumzwa sana suala la usawa kwamba serikali hii.
Naam, Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mjumbe, serikali kuwapa makampuni kushirikiana na serikali katika kufanya kazi sio kushindwa kazi. Tumepitisha sheria ya PPP na ile sheria inaruhusu serikali kufanya kazi na sekta binafsi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nampa tu taarifa mjumbe hicho anachokizungumza ajue tayari kuna sheria, hatukufanya mambo kiholela. Asante sana Mheshimiwa.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri kwa taarifa hiyo. Mheshimiwa Profesa, taarifa anaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza muda wangu haukuzuiwa, lakini hiyo taarifa si ya kuzingatia kwa sababu ilizungumzwa katika baraza hili kwamba miongoni mwa sababu za kubinafsisha ni kukosekana ufanisi kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo mimi sizungumzi maneno yangu, nazungumza kauli iliyotolewa katika Baraza la Wawakilishi. Naomba niendelee na muda wangu uongezwe dakika 2 ambazo Mheshimiwa Waziri wamezichukua.
Hayo ni mamlaka ya kiti Mheshimiwa.
Naam?
Naomba uchangie.
Taongezwa eh?
Endelea Mheshimiwa.
Hamna shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi mwingine ambao nimesema umekosekana sasa hivi katika nchi yetu, ukitoa ule uwazi na usawa, utawala wa sheria, uadilifu ni vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vimepotea. Hili la usawa linakuja hapa ambapo waheshimiwa wenzangu wengi wamezungumza hapa kwamba watumishi wa umma wadogo wenye umri mdogo tena wengi wamejaribu kwenda kwenye siasa kuisaidia nchi yao. Ishu sio kwamba sheria inasemaje, mwongozo umesemaje.
Katika hayo hayo makundi kuna wengine wako kazini wanaendelea na kazi zao, kuna wengine wako nyumbani wanaenda kila siku kuripoti, wanajibiwa kwamba muongozo unasemaje. Hii ni kuonyesha kwamba msingi huu wa usawa, uwajibikaji na uwazi katika nchi yetu umepotea. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba misingi muhimu ya utawala bora haipo. Wizara hii ina jukumu la kuijenga, badala ya kwamba kila siku unasema unajenga uelewa kwa jamii, jenga kwanza hii misingi ya uwajibikaji, misingi ya utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kujua nani muhimu katika nchi hii, mwalimu au mfanyakazi gani, kwa sababu hakuna usawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti ya fungu hili P01, P03, ukiangalia mwaka huu tunaoenda kuidhinisha kuna milioni 565 tu milioni, lakini mwakani zinapungua, mwaka jana zilikuwa kidogo. Tutaka ufafanuzi hapa, kwa nini so special kuhusiana na mwaka huu? Kwa nini mwaka huu zimepanda sana, mwaka jana zilikuwa kidogo na mwakani zinapungua sana? Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyakazi ambao walienda kujaribu kuitumikia nchi kwa upande wa siasa, tunaomba serikali ikae upya, iwatendee haki angalau mwaka huu ili kuweka mambo sawa, kwa sababu sasa hivi mambo hayako sawa, watu hawasemezani. Mtu rafiki yake walikuwa wanakaa deski moja, wameenda kujaribu pamoja kuingia katika siasa, yeye karejeshwa kazini, yeye anaambiwa kanuni na mwongozo unasema hivi. Kwa hiyo tunaomba usawa uwepo na kwa mara hii, ili serikali itende wema kwa wananchi wake. Mimi nadhani ipo haja ya serikali kulifikiria kuwarejesha kazini wote, halafu hiyo miongozo mengine itaanza labda mwakani, wakati hii miongozo na hii sheria ambayo inaambiwa ipo haikuwa ikifanya kazi, waeleweshwe vizuri wanaotaka kwenda kujaribu mwaka unaofuata. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye fungu la Mahakama Kuu, Mahakama ya Zanzibar 026, hapa nimekusudia kuzuia kwa sababu kuna usimamizi wa upatikanaji wa haki imeambiwa ni miongoni mwa programu muhimu katika fungu hili au katika Mahakama ya Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ushahidi kwamba kesi zinazotolewa maamuzi, kule uamuzi wake hauheshimiwi. Tuna ushahidi kwamba mahakama inatoa uamuzi halafu hakuna ile enforcement ya ile hukumu yenyewe. Tuna ushahidi kwamba mahakama inatoa hukumu, inafika miaka miwili, hakimu hataki kutoa ile proceeding ya kesi. Watu wanataka kwenda kuappeal pengine Mahakama Kuu ya Tanzania, watu hawapati zile hukumu, proceeding za hukumu, hakuna sababu ya msingi. Kwa hiyo mimi naomba nizuie fungu hili mpaka nitakapopata maelezo kuhusiana na kesi namba 7 ya mwaka 2021 inayomhusu mzee anaitwa Omar Bakari Muyaka na Haji Hamadi Hamis alioshtakiana naye kuhusiana na shamba liliyoko Mikindani Tungamaa kule Pemba. Hii ilitolewa hukumu tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022. Yule aliyeshtaki alipewa haki, aliyeshtakiwa akaenda kukata rufaa Mahakama Kuu ya Zanzibar. Mwanzo ilikuwa mahakama ya ardhi, akaenda kukata rufaa Mahakama Kuu ya Zanzibar, akapewa yeye. Huyu mzee ambaye ndio mwenye shamba lake halali kwa historia tunavyoifahamu sisi wengine tunomjua, ni kwamba anakwenda kuapili Mahakama Kuu ya Tanzania tokea tarehe 7 mwezi wa 8 mpaka leo hukumu imetoka, hapewi ile proceeding yenyewe itakayomwezesha kwenda Mahakama ya Rufaa Tanzania. Kwa hiyo mimi nitazuia mpaka nitakapopata ufafanuzi kuhusiana na jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu nimalizie la mwisho hata kama dakika zitamaliza, kuhusiana na usawa wa watumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jambo linalokirihisha katika utumishi wowote duniani ni pale mtumishi anapojilinganisha yeye mwenyewe na mwenzake kama yeye katika taasisi yake, au yeye mwenyewe na taasisi nyingine, mtu kama yeye, na vinginevyo mtu kama mwingine ambaye anatoka taasisi ya kwake au mtu mwingine taasisi nyingine. Haya ni makundi manne. Taasisi zetu hasa Zanzibar utakuta kama vile hazina uongozaji. Utakuta taasisi zinatofautiana sana katika maslahi kiasi kwamba ule msingi wa utumishi wa umma haupo. Katika nchi nyingi duniani Kila mtu anakimbilia utumishi wa umma ule basic, wala hawakimbilii mashirika na nini. Hapa kwetu kuna tofauti kubwa, na mfano hai kwamba mtu mwenye taaluma kwa mfano ya TEHAMA anaofanya kazi ZRA anapata ile posho ya utaalamu wake mara 10 kuliko mtu aliyeko kwa mfano wizara nyingine ya SMZ. Serikali hii hii, watumishi hawa hawa ambao wamesoma pamoja hawapati zile haki, ule usawa haupatikani. Kwa mimi napendekeza, naomba serikali ijitahidi katika kuleta usawa wa watumishi wa umma katika taasisi zinazotegemea na taasisi ya serikali kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kabisa ni kwamba madhali leo tuna kaimu waziri hapa, tunatarajia huenda ile klasi ya Baraza la Wawakilishi ikajulikana leo. Baraza la Wawakilishi linaambiwa ni taasisi nyeti linalofanya kazi za kibunge, lenye hadhi ya kibunge, lenye dhima ya kibunge. Kila mtu analiangalia katika muktadha huo, lakini ukienda kwenye maslahi ni sawa sawa na taasisi nyingine yoyote ambayo haina hadhi hizi na ulazima huu wa majukumu ambayo taasisi yetu hii ya Baraza la Wawakilishi imepewa. Tunaomba serikali ilifikirie upya, kwa sababu mwaka jana, mwaka juzi tulilizungumza sana hili. Angalau leo kwa vile kuna kaimu waziri, tupate klasi ya Baraza la Wawakilishi sambamba na usawa wa watumishi ndani ya baraza na usawa ukilinganisha na watumishi wanaofanana na wao katika nchi ya Tanzania, kwa mfano wa bunge. Asante mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kuniongezea muda na nakushukuru sana kwa hisani yako. Asante.